Utekaji, uuaji huu. Hii kazi waliotakiwa kuifanya ni watu wa Mungu, lakini cha ajabu wanaofanya hii kazi ni wapagani wasiosali kabisa, ndio wanaokemea, ndio wanaojihatarisha kupinga dhuluma inayoendelea katika nchi, kupinga uonevu, kupinga mauaji. Wengine wamejihatarisha, wengine mpaka wameenda gerezani, wengine wamefunguliwa kesi mahakamani. Jukumu hilo na kazi hiyo ambayo lilikuwa ni jukumu la watumishi wa Mungu. Watu wa Mungu ndio ilitakiwa wapige kelele, wapaze sauti zao, wapinge uovu, wapinge ubaya katika jamii, wapinge utekaji na mauaji.
Une nguligile Tata Kyala, kuwana konga jako. Nguligile Tata Kyala, kuwana konga jako. Kyala nguligile Tata Kyala, kuwana konga jako.
Biblia haijakataza watumishi kwa watumishi kukemeana, kuonyana, kupangana. Biblia haijakataza. Wagalatia sura ya 2 na ule mstari wa 11, maandiko matakatifu yanasema, lakini Kefa alipokuja Antiokia, na alishindana naye uso kwa uso, kwa sababu alistahili hukumu. Kwa maana kabla hawajaja watu kadha wa kadha waliotoka kwa Yakobo, alikuwa kila pamoja na watu wa mataifa. Lakini walipokuja wao, akarudi nyuma, akajitenga, huku akiwaogopa waliotahiriwa. Na hao Wayahudi wengine wakajigeuza pamoja naye, hata na Barnaba pia akachukuliwa na unafiki wao. Walakini nilipoona ya kuwa njia yao haiendi sawasawa na ile kweli ya Injili, nalimwambia Kefa mbele ya wote, ikiwa wewe uliye Myahudi wafuata desturi za mataifa, wala si za Wayahudi, kwa nini unawashurutisha mataifa kufuata desturi za Wayahudi? Ni mfano wa moja ya watumishi waliokemeana na kukosoana mbele ya watu wote, mbele ya wote. Nikuulize swali, hivi Paulo alikuwa na uhalali wa kumkemea Petro? Hivi alikuwa na hadhi, alikuwa na uhalali wa kumkemea na kumwonya Petro? Petro aliyeachiwa kanisa na Yesu, Petro aliyekuwepo, aliyetembea na Yesu miaka 3 wakati Yesu yuko duniani, akafa akapaa, akamwachia Petro kanisa. Anaitwa Kefa, Kefa ndo Petro, akamwachia kanisa akasema, wewe ndio Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga hekalu na milango ya kuzimu haitalishinda. Aliachiwa kanisa na Yesu, Yesu akapaa akamwachia Petro. Hivi Paulo alikuwa kabisa na ujasiri gani wa kumkemea na kumuonya Petro ambaye ni mtangulizi wake, anayeyajua mengi, ambaye yuko mbele kiimani? Hivi Paulo alikuwa na adabu? Kwa mwenye ufahamu mdogo utamuona Paulo alikuwa hana adabu, lakini hapa Biblia imeandika na inaona alichokifanya Paulo ndicho kilichotakiwa kumpanga na kumrejeza nani? Petro. Na Petro hakudauti. Petro aliona ametenda kosa, hakuanza kulalamika kwamba ila mimi kwa kweli Paulo umenikosea adabu, umenikosea, ungeniita pembeni, ungekuja kunionya pembeni kusiko na watu, unanionya mbele ya watu kisa nimekosea, mimi mtangulizi wako, uwe na adabu. Hakuwa na hayo mambo Petro. Petro aliona alichokifanya ni upumbavu na akaamua kuiacha hiyo njia. Sasa ndicho kinachoendelea kwa Mbarikiwa. Mbarikiwa atakavyowazungumzia wakina Mwakasege, akianza kuwakemea wakina Magembe, wakina Beauty, wakina Kakobe, kinainuka kikundi cha watu ambao ni mashabiki kisio na uelewa kuhusiana na imani. Kinaanza, wewe una adabu kabisa wewe, au ni watangulizi wako wa imani? Kwani usiende tu kuwaonya pembeni, unaanza kuwakemea tu mitandaoni mbele ya watu wote? Umekosa adabu wewe, wewe una akili, umechanganyikiwa kabisa wewe, ni miamko inakusumbua nini? Huna uelewa, ndo maana unaongea hayo. Ndo maana mimi nimekuja nikupange niseme kwamba Biblia haijakataza watumishi kwa watumishi kukosoana, kuonyana, kukemeana. Biblia imeruhusu. Mojawapo ya mfano ni hawa hapa. Hawa hapa walikuwa wanakemea, wanakemeana wenyewe kwa wenyewe, walikuwa wanyamazi, na ukiangalia Mbarikiwa alivyokuwa anamkosoa Magembe ni kuhusiana na ala za mziki. Anamwambia ukweli kwamba zile ala za lege na lapu sio dhambi, sio. Na ameongea mwanzoni kabisa Mbarikiwa akasema kwamba Magembe wakati anaonya hicho kitu alikuwa anaonya kwa nia njema, kwa nia njema kabisa, lakini mimi nataka nimwambie, nimuonye. Alianza kumpanga kwa sababu Mbarikiwa alikuwa hamaanishi kwamba waingie wakina Lucky Dube mle wakaanze kucheza lege, wakina Bob Marley wakaanze kuimba, zianze kuimbwa nyimbo za kina Bob Marley, za kina Lucky Dube, za kina Senzo. Hapana, alichokuwa anakiongea Mbarikiwa pale ni kuhusiana na zile ala za mziki kwamba ninaweza nikapiga biti inayoonekana ni ya lege, inayoonekana ni ya lapu, lakini nikaimba wimbo ambao ni wa kimungu ukaleta tija na ukaokoa watu. Kwa hiyo sio dhambi.
Sauti ilisikika Rama ya kilio cha Raheli, sauti ilisikiwa Rama ya kilio cha Raheli, akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawako, akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawako.
Amefafanua vitu vingi pale, sio kwamba kumwambia Magembe hivyo ndo Mbarikiwa amemuona Magembe ni mtu ambaye yani hajaokoka, anaenda kuzimu, anaenda nani, au anamchukia Magembe kwamba sio mhubiri. Muwe mnaelewa, hamchukii Magembe kwamba sio mhubiri. Amemsifia mbona Magembe katika mengi, mbona amemsifia mtu ambaye angekuwa anamchukia asingekuwa anamsifia hata maeneo fulani. Lengo Mbarikiwa anachokifanya ni kutaka mhubiri huyo mwenye ushawishi mkubwa wa watu asije akapotea, asije akaiacha njia, kwa sababu akiiacha njia, akichepuka tu kidogo, atachepuka na watu wengi, atapoteza kundi kubwa la watu. Kwa anafanya hivyo Mbarikiwa ili kumweka tension Magembe asimame kwenye njia, abaki kwenye njia, kama vile Biblia inavyosema katika Yeremia 6:16 anasema kwamba simameni, geukeni, yatazameni mapito ya zamani, mkaangalie baba zetu walienendaje. Ndicho anachokifanya Mbarikiwa. Tuje upande wa Mwakasege. Mbarikiwa alikuwa anasema kwamba hivi Mwakasege anachokifanya ni halali kuto kukemea dhambi, kwa sababu mhubiri yoyote, kalama yoyote ambayo itaondoa kipengele cha kukemea dhambi, isiyokemea dhambi, hiyo kalama sio ya kimungu, ni ya kishetani. Uwe ni mwalimu, uwe nabii, uwe mtume, uwe mchungaji, uwe mwinjilisi, usipokemea dhambi, wewe ujue kabisa wewe hicho unachokifanya ni huduma ya kishetani, hiyo sio huduma ya Mungu. Walikuwepo walimu. Yesu mwenyewe alikuwa na huduma zote, ni mwalimu, lakini alikemea ubaya, alikemea dhambi. Mwakasege amewafundisha watu kupigana vita vya rohoni. Unamuona mtu anaumia pale, una uwezo wa kwenda kumsaidia, unamuacha anaendelea kuumizwa, na unamuacha yule anamuumiza aendelee kumuumiza. Wewe unaenda kujifungia ndani kuanza kuomba ukisema hivi ndio vita vya kiroho, kwa kwenda kumsaidia yule na kumkemea na kumkataza yule anayemuumiza mwenzake, kumwambia acha pale, unapigana vita vya kimwili. Kwa Mbarikiwa akajaribu kuweka sawa kwamba hicho sio injili. Injili ni kukemea. Walikuwepo wakina Eliya. Eliya alipomuona mfalme Ahabu amemuua Nabothi ili aweze kutamalaki shamba la Nabothi, Eliya hakuingia ndani kujifungia kwanza kuomba. Eliya alimwendea macho makavu ya macho ya nyama, mwili kwa mwili, kwenda kumwambia wewe Ahabu, umeua ili uweze kutamalaki, umeua ili utamalaki. Sasa nakwambia kama vile mbwa alivyoilamba damu ya Naboth, na vile vile ndivyo watakavyoilamba damu yako katika shamba lile lile. Alimwambia macho ya nyama haya hakuingia kwenye ulimwengu wa roho. Huo ulimwengu wa roho uko wapi huo? Hicho ndicho Mbarikiwa alichokuwa nakikemea na kukionya kwa Mwakasege. Lengo na kusudi ni Mwakasege aweze kuangalia kwa nini yeye akemei dhambi, ageuke aanze kuangalia Watanzania wanavyoumia. Kwa Mbarikiwa kuuliza kwamba mbona Mwakasege akemei dhambi, kimeinuka kikundi cha mashetani, wazinzi, malaya, kimemjia juu Mbarikiwa kwamba we Mbarikiwa, we umepotea, wewe huna akili, umechanganyikiwa, hata wenyewe hawajui, wamevurugwa.
Vita vya kiroho gani ambavyo unamuona mtu anaumia pale, unamwacha endelee kuumia, unaenda kukaa ndani kuomba? Na ndio maana Yesu alitoa mfano wa watu waliomkuta mtu amepigwa barabarani. Alipitwa kuhani anayejiita anawahi kwenye huduma, akampita yule mtu eti anaenda kumwombea kanisani katika ulimwengu wa roho. Akapita Mlawi, akampita. Yesu alikemea hivyo vitu, lakini alitokea Msamaria akaenda akamuinua, akambeba, akaenda akamuuguza, akamponya, akatoa gharama zake. Huyo ndo Yesu anasema muwe kama huyo. Hakusema muwe kama Mlawi aliyekuwa anawahi ibada. Hakusema muwe kama kuhani aliyekuwa anawahi ibada eti ataenda akamwombea katika ulimwengu wa roho, anamwacha anaumia hapa. Hicho ndicho kitu ambacho Mbarikiwa alikuwa akimkemea Mwakasege, akimwambia unachokifanya sio sawa. Sasa nyie mnaanza kumkemea, wewe umekosa adabu kabisa, wewe unamkosoa mtangulizi wake. Paulo huyo hapa alikuwa anamkemea Petro, alikuwa na uhalali wa kumkemea Petro, Petro ambaye ni mtangulizi wake na aliachiwa kanisa. Kwa nini Paulo alimkemea? Biblia haijakataza watumishi kwa watumishi kukemeana, kuonyana, kupangana, haijakataza. Kikubwa mnaonyana na kukemeana na kupangana kwa nia njema. Sasa wasipokuwepo watumishi watakaokuwa wakiwapanga na kuwarudisha kwenye njia watumishi wenzao, wewe huyo mtumishi ambaye mnamwamini akipotea njia, ujue anaweza kapotea mazima. Na lengo la kuonyana watumishi kwa watumishi ni ili huyu mtumishi ambaye ameaminiwa na watu wengi na watu wengi wamemwamini, pale atakapoacha njia asije akaondoka na watu wengi kwenye upotevu, akapoteza kundi kubwa la watu. Kwa wanatakiwa wawepo watu ambao watakuwa wakimrudisha, ili wanavyomrudisha yeye ndivyo wanavyolirudisha na kundi linalomfuata, linalomwamini, lililoko nyuma yake, lisije likapotea. Kwa hiyo Biblia haijakataza kwa mtu mwenye nia njema kumkemea na kumuonya na kumkosoa mtu yule au masihi wa Bwana ambaye anaiacha njia. Usimnenee vibaya masihi wa Bwana. Elewa, mpaka andiko lilikuwa linaandikwa hivyo kwamba usimnenee vibaya masihi wa Bwana. Andiko lilikuwa lina maana gani? Hapo hapo ukiangalia Biblia haijasema kwamba usimnenee vibaya masihi wa Bwana, inamuongelea mtu mwenye nia mbaya, mwenye wivu, mwenye makusudi maovu ndani yake. Huyo ndo haruhusiwi kumsema au kumkosoa au kumuonya masihi wa Bwana. Lakini yule mwenye kusudi jema, yule ana haki na uhalali wa kumpanga na kumuonya na kumkemea masihi wa Bwana.